Taarifa kutoka huko mkoani Manyara, hatimaye jeshi la polisi mkoani Manyara limesema kwamba hadi hivi sasa halijakamata mtu yoyote aliyehusika na kurusha risasi kwenye gari la mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka, ambapo wakati wa uchunguzi ukiendelea imebainika kuwa risasi zilizorushwa kwenye gari hizo zilikuwa ni 4. Kaimu kamanda wa polisi mkoani Manyara ACP Lucas Mwakitundu amesema wanaendelea na uchunguzi huku gari la mbunge huyo likiwa kituoni kwa ukaguzi zaidi, na baada hapo litarejeshwa kwa mwenyewe. Mbunge huyo jana saa 1 kasoro jioni alifyatuliwa risasi na watu wasiojulikana akiwa barabarani, ambapo alilazimika kugeuza kurudi alikotoka baada ya upenyo uliopatikana, ambapo anaamini ulitokana na kitendo chake cha kutoa bastola yake na kufyatua risasi hewani. Ni taarifa kutoka huko mkoani Manyara. Hatimaye jeshi la polisi mkoa wa Manyara limesema kwamba hadi hivi sasa halijakamata mtu yoyote aliyetumika kufyatua risasi kwenye gari la mbunge wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka, ambapo wakati wa uchunguzi ukiendelea imebainika kuwa risasi zilizorushwa kwenye gari hilo zilikuwa ni 4. Huko nchini Kongo, hatimaye wanajeshi waoga 11 wahukumiwe kifo. Waendesha mashtaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameitolea wito mahakama ya kijeshi mashariki mwa nchi hiyo kutoa hukumu ya kifo kwa wanajeshi 11 wanaotuhumiwa kwa makosa ya uoga na kuwakimbia maadui. Imeelezwa kuwa wanajeshi hao walikuwa kwenye kituo cha Lushankefu karibu na mji wa kimkakati wa Sake, takriban kilomita 20 kutoka Goma, ambapo hata hivyo wakili Luteni Kanali Gabriel Paluku Dunia, ambaye ni mmoja wa wanajeshi wanaokabiliwa na mashtaka hayo, amekanusha tuhuma hizo. Wakati kesi yao ikiahirishwa hadi Aprili 5 mwaka 2024, tunaambiwa tangu serikali ya Kongo ilipoamua kurejesha hukumu ya kifo Machi 13, huu ni wito wa kwanza wa kuendesha mashtaka kutaka hukumu iweze kutolewa. Wakati hayo yakiendelea, imeelezwa kwamba waasi wa M23 wanaendelea kujiimarisha karibu na mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kaskazini wa Goma. Ni taarifa kutoka huko nchini Kongo. Hatimaye waendesha mashtaka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameitolea wito mahakama ya kijeshi mashariki mwa nchi hiyo kutoa hukumu ya kifo kwa wanajeshi 11 wanaotuhumiwa kwa makosa ya uoga na kuwakimbia maadui. Kutoka nchini Urusi, hatimaye mwanaume mmoja aitwaye Radvan Lazman, raia wa Tajikistan mwenye umri wa miaka 24, ambaye hajaoa wala ana mtoto wala hafanyi kazi yoyote, amefikishwa mahakamani nchini Urusi kwa tuhuma za kuwafadhili kifedha pamoja na kuwapa misaada mingine watuhumiwa wa ugaidi waliohusika katika shambulizi lililoua zaidi ya watu 130 nchini Urusi. Kukamatwa kwa Nazman kunafanya idadi waliokamatwa kwa tuhuma hizo hadi sasa kufikia watu 9. Baada ya kusomewa mashtaka yake amepelekwa rumande hadi ataporejea tena mahakamani Mei 22 mwaka 2024, pamoja na washtakiwa wengine 8 wakiwemo 4 waliohusika na mauaji moja kwa moja na wengine 3, baba na mwanaye wawili wakidaiwa kuwauzia gari magaidi yao, pamoja na baba mwenye nyumba akidaiwa kuwapangisha apartment watuhumiwa wa ugaidi huko nchini Urusi. Ni taarifa kutoka nchini Urusi. Hatimaye mwanaume aitwaye Radvan Lazman, raia wa Tajikistan mwenye umri wa miaka 24, ambaye hajaoa wala ana mtoto na hafanyi kazi yoyote, amefikishwa mahakamani nchini Urusi kwa tuhuma za kuwafadhili kifedha pamoja na kuwapa misaada mingine watuhumiwa wa ugaidi waliohusika katika shambulizi lililoua zaidi ya watu 130 nchini Urusi. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Ndejembi, waziri wa vijana, ajira na kazi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Kabla uteuzi huo, Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa, serikali za mitaa, TAMISEMI, na anachukua nafasi ya Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Deogratias John Ndejembi kuwa waziri wa nchi ofisi ya Waziri Mkuu, kazi, vijana na ajira na wenye ulemavu. Kabla uteuzi huo, Ndejembi alikuwa naibu waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, TAMISEMI, na anachukua nafasi ya Profesa Joyce Lazaro Ndalichako ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Saidi Mohamed Mtanda kutoka mkoa wa Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, akichukua nafasi ya Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Kanali Evans Alfred Mtambi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara, akichukua nafasi ya Mtanda, ambapo kabla ya uteuzi huu Kanali Mtambi alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Mkinga. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika panga pangua, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Saidi Mohamed Mtanda kutoka mkoani Mara kwenda kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, akichukua nafasi ya Amos Gabriel Makalla ambaye atapangiwa kazi nyingine. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha mhandisi Mary Prisca Wilfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua pia Zainabu Asumani Katimba kuwa naibu waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, akichukua nafasi ya Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ajira na kazi. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemteua Daniel Balani Silo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, akichukua nafasi ya Jumanne Abdalla Sagini ambaye amehamishwa kwenda kuwa naibu waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha Kundo Andrea Mesu kutoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Maji. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye katika panga pangua ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amemhamisha mhandisi Mary Prisca Wilfred Mahundi kutoka Wizara ya Maji kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Na pia Zainabu Asmani Katimba kuwa naibu waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, akichukua nafasi ya Deogratias John Ndejembi ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa ajira na kazi. Pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemteua Daniel Balani Silo kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, akichukua nafasi ya Jumanne Abdalla Sagini ambaye amehamishiwa kwenda kuwa naibu waziri Wizara ya Katiba na Sheria.